Debora.
Amina.
Debora Gimba, mbele yako hii ni madhabahu inaitwa Homina, madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Ndiyo. Amina.
Naamini daktari mkuu uliyemfuata mara hapa ni jina Yesu Kristo Mnazareti ali hai.
Amina.
Madhabahu hii ni ya upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ndio dawa pekee ambayo naamini imefanya kazi kwako.
Amina. Amina.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Debora Abel Mgimba, ni mzaliwa wa Nole lakini naishi Mbeya.
Ni mzaliwa wa Nole lakini maskani wapi?
Mbeya.
Mbeya.
Amina.
Karibu sana.
Amina.
Ulisema ulikuwa unasumbuliwa na vifungo vya roho za uzinzi, kulishwa vyakula kwenye ndoto, madhabahu za ukoo kwa ujumla, manake roho za hasira zilijaa ndani mwako ambazo zilisababisha ndoa yako kusambaratika.
Amina. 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 Amina.
Je, ulihangaika wapi na wapi?
Hey. Kwa kweli kama kuhangaika, nimehangaika.
Mm-hmm. We.
Wakisema kongamano Mwanza nipo, Arusha nipo, Dar es Salaam nipo, Dodoma nipo.
We. We.
Hadi nifike hapa nilikuwa nimetoka Dodoma. Nimefika nyumbani nikapigwa. Nafika tu nyumbani nikaona kitanda kimezingirwa giza, hata kuomba sikuweza. Nikahuzunika sana, nikasema Mungu, nimetoka karibu 300,000 yote imeteketea. Nimeenda kukutafuta, halafu nimefika nimepigwa kabisa.
Kwenye makongamano huko. Kwa makongamano yote hayakuwa na majibu kwako.
Na yaani kwenye kongamano natoka nina moto kweli kweli, hata wakinitabiria kitu unatoka una moto kweli kweli. Ukifika nyumbani ukizini kwenye ndoto, kwisha habari.
Mm.
Yaani watumishi wa Mungu tuelewe kitu. Vitu vya rohoni tukiota kwenye ndoto sio vya unasema ni ndoto tu, ni halisia. Mimi nimejifunza ukizini kwenye ndoto huwezi kusoma Biblia, huwezi kuomba, huwezi kufanya chochote. Fikra zinavurugika, maamuzi yanavurugika. Utakuta nimetoka kwenye kongamano, Mungu amenishuhudia mambo makubwa kwamba nitapata watoto mapacha. Nafika nyumbani, nilifika nyumbani. Nimefika nyumbani nina amani. Nikalishwa chakula usingizini. Nilipokula kile chakula, nikamwandikia mume wangu, alisema nakuja. Nikamwandikia usije, mimi na mtu mwingine.
He?
Mtu hayupo, lakini fikra zimeshavurugwa.
Tulia kwanza bwana, watu wajifunze bwana. Yaani anatufundisha kwamba yani mara nyingi alikuwa anaota ndoto, yani anazini kwenye ndoto.
Acha haya mambo kwa kweli.
Kwa hata bwanake anaposema anakuja nyumbani, manake akitoka huko aliko kwenye kazi, lakini yeye alifikia sehemu alimwambia usije, yeye ana mtu mwingine.
Amina.
Ikawaje?
Akaumia, akatia huruma, hakuja. Lakini akaja akapita pita tu mtaani, hakuja nyumbani. Ila kusema niombe msamaha, hicho kitu hamna. Na ukisha zini hivyo kwenye ndoto, hasira zimejaa.
Wewe sasa.
Hata kama alitenda kosa mwaka uliopita, naanza kukumbuka. Mwezi fulani alininyima hela. Anakujeje wakati alininyima hela?
Kwa hiyo hayo yote yalikuwa yanatokea baada ya ile ndoto.
Ukila usingizini ya.
Kila na ukizini kwenye ndoto, roho ya hasira inaibuka.
Inaibuka, ikiibuka hiyo roho ya hasira, hata mtu wa aina gani aje kwangu hawezi.
Hebu tuambie sasa, baada ya hayo makongamano, wapi tena uliendelea kuhangaika?
Nilienda, nilichukua maji kwa TB Joshua, nilichukua mengi tu ya kutosha.
We, yaani TB Joshua Nigeria.
Mengi. Nikawa na gusa na ile kwenye TV.
Ehe.
Nafunguliwa leo, Mungu ananisemesha kabisa mume wako atakuja kesho. Akija tu mapigo ya moyo yanafanya ti ti. Yakipiga hivyo hasira zimejaa, hakuna maelewano tena. Baba wa watu anaondoka kimya kimya.
Kwa yale maji hata ulipoenda kuyatumia yanaonekana kwa muda fulani tu yana majibu.
Yana majibu kwa muda fulani, lakini kwa mafarakano.
Kilichoendelea hapo yakatokea mafarakano.
Na kwa sababu kumbe nilipofika hapa wakasema kuna agano la damu ya hedhi. Walifanya agano ya kwamba mimi sitaolewa na mwanamke.
Tulia, tulia wewe. Nataka tuangalie huko baada ya maji ya upako.
Baada ya maji ya upako hakukuwa na majibu. Ndoto za ajabu ziliendelea.
Zitakoma ukitumia leo maji, kesho na kesho kutwa hazitakuja. Kama kuna kitu kizuri kinakuja, unakuta umekula.
Okay, kwa hiyo kitu kizuri kinapokuja kwenye ndoto wanakuja tena na wao.
Nikamuuliza Mungu, wanakurisha kama umeandaliwa labda kusimama kwenye neno au umeandaliwa kitu chochote, au kazini kuna kitu chochote unaenda kupata au kuchaguliwa kwenda sehemu fulani, unalishwa chakula kwenye ndoto. Ukilishwa hivyo sahau.
Mnaona matukio hayo sio ya kimwili.
Ni
Anaota kwenye ndoto akiwa mezini au analishwa nini vyakula. Ile hali inaondoa uwepo wake wa kiroho.
kabisa
Akienda kutafakari neno hakuna.
kabisa, unakuta tu unasoma kama historia, hakuna ule uvuli ambao unasoma unaona kabisa hili neno la kwako haipo.
Roho ya hasira ilikuwa inazaliwa zaidi kwenye ndoa, ikawa ni shughuli.
Hasira. Hata mama anajua nikipanda hasira hamna wa kunishusha, hata kazini hamna wa kunishusha. Natetemeka, nalia mwenyewe huku naongea.
Tuambie, baada ya kufika madhabahu ya Homina ulifika fikaje?
Kufika hapa mama aliniambia kuna mfungo. Nikapotezea. Nikakaa kidogo nikasikia sauti imesema nenda kwenye huo mfungo kasaidiana na mamako kwa ajili ya lepo ambayo ni mdogo wetu haonekani.
Ulikuwa mfungo wa mwezi gani?
Mwezi wa 10, tatu kavu.
Mwezi wa 10.
Tatu kavu.
Ilikuwa tatu kavu ya siku ngapi?
Tatu.
Ya tatu tu. Hatukuendelea tena.
Ilikuwa tatu kavu.
Kwa ukaambiwa uende Njombe, kuna madhabahu ambayo unaenda ukamsaidie mamako kwa ajili ya kuikomboa familia manake.
Amina.
Ukafika fikaje hapo?
We, kuja kwenyewe ilikuwa ni tatizo. Ni muujiza hadi nifike. Nililipa nauli kufika nani 88. Roho nyingine kasema ne rudi. Nyingine nasema nenda. Nikajishangaa nimekata tiketi, nimeshapanda gari la kuja huku Njombe. Nimefika Makambako nikasema sasa watanishangeje? Shemeji yangu ataniona ni fara kabisa. Dada yangu atanioneje? We umetoka umeacha makanisa Mbeya unakuja Njombe. Nikafunga simu nikakata mawasiliano.
Hebu tulia kwanza. Kwa kuna roho ilikuwa inapingana ndani kwamba hivi nikifika Njombe mimi wataniona ajabu.
Nyingine ikasema umetoka huku basi nenda kwa kaka yako alifiwa na mdogo wake, nenda kahali msiba. Yaani kulikuwa na sauti nyingi nyingi hazieleweki. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu akisema kitu ni mwaminifu.
Amina.
Nikafika hapa, nikakaa kule mwishoni. Mwishoni kabisa. Naangalia. Roho inasema, ona Debora, umekuja wapi? Umekuja wapi?
Kwenye matapa huko. Na huko na umesimama huko jirani na choo.
Kanisa hili. Basi nani kipindi kikaanza, ukasogea. Ile umesogea nikaona uwepo wa Mungu. Nikasogea nikaja nikakaa hapo. We siku ile nilikula mkenge, nina alama hapa isiyofutika.
Kwa mtume alisogea eneo ambalo ulikuweko au?
Ulikuwa huku huku.
Aha. Kwa neno tu lilivyoanza.
Mimi nilikuwa nilikula mkenge hadi simu yangu ilikatika katika.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ulifunguliwa au?
Bado sikufunguliwa.
Ehe.
Siku ya pili tunamaliza mfungo. Siku ya tatu nikasema, Mungu, kama wewe ni Mungu uliyenitoa Tukuyu nije hapa, nataka leo ujidhihirishe kwa habari ya Lepo, nisikie chochote kwa habari ya Lepo. We
Huyo Lepo ni nani?
ni mdogo wangu wa kiume.
Ni mdogo wako, yuko wapi?
Nasemekana saizi yupo Bukoba.
Nini shida?
Ndio hayo matambiko na laana zinapita huko.
Kwa alipotea muda mrefu.
Sana, ni miaka 10.
Kwa hiyo ukasikia sauti gani mara hapa sasa?
Hapa muda ule tumeanza kuabudu, nikasema Yesu leo nataka nikuone kama ni wewe. Nikasikia, nikaona msalaba hapo mweusi, ukaja taa. Msalaba ule ukapotea. Ulivunjika kwanza.
Wewe.
Ukaja msalaba mwingine ukafanya ti ti kama mapigo ya moyo. Mweupe ukapotea. Nikasema
Ukawa unauona madhabahuni yani.
nimezama nimefumba macho. Nani? Akaja mwanamke amevikwa bibi harusi. Nikasema ni nani? Ninapotaka kumuona vizuri akapotea. Akaja Yesu amevaa nani? Mweupe na farasi jeupe, anakuja anakimbia. Nikasema ukimwangalia sana unakufa. Nikafumbua macho. Nikafumbua macho. Ukaja msalaba Ikaja miguu ya Yesu.
Vyote vinaonekana madhabahuni.
Hapo hapo madhabahuni
Alipo mtume hapo.
ile wanaimba imevunjwa. Yaani ilikuwa vurugu. Msalaba ukaja una miguu ya Yesu imepigiliwa hivi. Nikaona damu inafanya chwa chwa chwa. Nikasema nikikaza sana nitapigwa hapa. Nikafumbua macho. Ukaja tena msalaba ukapotea. Akaja Yesu ameinama hivi na nani taji kichwani. Ameinama hivi akapotea. Ikaja tena miguu ile ile na damu ndogo. Nikasikia kwamba kinga, kabla ya hiyo damu nikamwona Yesu hapa anaenda hivi, na nikasema nataka nikuone mzima mzima. Akatoka hapa anaenda hivi. Hey, nikasema naomba nikuone uso. Ila nataka kugeuka, nikakumbuka waliuona uso wa Mungu walipigwa, walikufa. Nikafungua macho.
Hebu tuambie sasa, siku hiyo je, ndio siku ambayo ulifunguliwa na vifungo vyako vyote au
Vingine siku ile nilipochukua damu nikamwaga kwenye madhabahu ya kule nyumbani ya ukoo. Kuna kama madhabahu walitengeneza wakina baba, nikamwaga ile damu. Ndipo nilikula mkenge nikaja nikalazwa hapa, sikuelewa kilichoendelea. Lakini siku inayofuata nikaandikisha kwa sababu kulikuwa na shida ya ndoa. Ndio haya mambo yakafumbuliwa. Yaani tulikuwa na mashida kibao
ndio ilipotokea kwamba uliolewa na babu yako kuzimu, kwamba siku ya usichana wako, siku ya kwanza, damu yako ya hedhi ilichukuliwa, ilipelekwa kwa huyo babu.
Amina. Amina. Amina.
Kwa yeye maisha yake yote alikuwa ni mke wa huyo babu kuzimu. Haleluya! Naamini mpaka sasa unashuhudia Mungu, vifungo vyote vimeisha.
Vimeisha kabisa.
Haleluya! Haleluya!
Piga kelele kwa ajili ya Bwana. Mshangilie Bwana. Wanaume piga, wanaume piga. Kwa kweli huyu Yesu ni mzuri.
Amina.
Mzuri sana.
Amina.
Wana Njombe mpo hapa jirani. Hebu acheni vinyungu, acheni sijui nini, mfuate huyu Yesu. Mimi nimemtafuta Yesu, nilitamani kwenda Nigeria. Sema tu ni miungu hii ndio ilikuwa inanifarakanisha nisipate tiketi ya kwenda Nigeria. Lakini Yesu yupo hapa. Hebu jaribuni. Tuna matatizo kede kede kusini hii ya Njombe, tuna shida. Ndoa zetu hazina amani. Watoto kusoma ni shida. Tuna umaskini umetanda. Hebu tumwamini Mungu. Tuache yote anaposema hivi mtume, tuache au tushike neno. Tukiomba tu maneno haisaidii. Nenda na neno. Mungu amesema naliangalia neno lake apate kulitimiza.
Haleluya. Unawashuhudia nini walioko mbele yako? Wafuate nini kwa namna ulivyofunguliwa?
Amina. Kwa kweli kinachohitajika ni unyenyekevu. Tuje madhabahuni, mtume anavyotueleza ni vitu ambavyo anaambiwa serious na Mungu, sio yeye anavitoa au vile kwenye dini zetu kwamba inakuwa ni sheria. Hivi ni neno halisi bichi limetoka, lina upako moja kwa moja. Kwa hiyo tukifuata hivi, umaskini Njombe utaisha, uzinzi Njombe utaisha,